Asante sana Bwana Moise, mimi naitwa Honorable Muhivwa Bwebo Godefroid. Niko mwanabunge mstaafu na ninahusika na kazi ya upatanishi ya makabila ndani ya huu ukanda wa Grands Lacs, lakini sana sana makabila zetu katika jimbo la Kivu, yani Kivu region.
Asante sana.
Ndio,
Sasa hapa uko devant caméra na unataka ambia batu utarépondre kuma question. Watu walituandikia wakafurahi sana na vipindi vyako, ulisha tupatia vipindi ya mingi sana, na watu wa mingi wakafurahi wakasema papa ule aendelee kuongelesha watu, aendelee kutafuta amani. Juu mimi najua kama batu ya mingi sana wanatufuataka kwenye mtandao wa Grands Lacs TV.
ndio,
Mimi najua depuis tuanze na wewe plus ya 10,000 personnes bashafuata vipindi vyetu.
ndio.
Sasa hapo hapo bila kuponda muda, tunaendelea na question ya kwanza. Sasa watu wanapenda wajue kwa nini mikataba iko inasainiwa, lakini wanapenda wajue tofauti gani entre ya mkataba ya Doha na ya Washington. Sasa tukiingia pale pale, mi napenda niulize hivi: Washington walifanya mkataba entre Washington na nchi ya Rwanda, yani nchi ya Congo na nchi ya Rwanda. Doha M23 inafanya nayo ni manégociation entre Kinshasa na M23. Sasa watu wanapenda wajue hii mkataba ya Washington iko na tofauti gani na ile ya Doha? Ile ni première question. Deuxième question, watu wanasema kwa nini après kusigner hii mkataba FARDC inaendelea kufanya maattaques na mabombardement tarafani Fizi pale kwenye mapita? Kwa nini ile mambo inaendelea kuya na watu wanajua kama kulikuwa mkataba walikuwa wanachunga amani, lakini wanaona vile vitu ile jo utajibia kwa wafuasi wetu. Asante sana papa honorable, débat inaendelea.
Asante sana. Najua mbele nitafika kwa hiyo, acha twende kihistoria. Kihistoria ni kwamba tuone ni kipi kimefanyika kwa kuleta amani katika huu ukanda wa Maziwa Makuu na haswa sana sana kuleta amani Kivu na Kongo nzima. Bila kurudilia vita vyote vya CNDP M23 ya kwanza, bila kurudilia huko, lakini ni kukumbusha tu ya kwamba kulishaka kuwa mapatano tayari yalifanyika, mapatano wanaita accord cadre ya ambayo imesainiwa na hapo hapo nani Addis Abeba, imesainiwa na viongozi wa nchi zote tunazopakana zinazopana mpaka na Kongo, walikuwa huko, au mwenye hakwenda alituma ujumbe mkubwa sana ambao ulifika huko Addis Abeba ukasainiwa tarehe 12, nikiwa ninakumbuka tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 2013, na hapo ilikuwa wakati ambao M23 ilikuwa imefukuzwa Goma, imejitoa Goma ikaenda Chanzu, wakaenda wakaipiga, walikuwa waliambia kwamba jameni, mkae hapa tutaongea. Kumbe ilikuwa ni mtego, wakawapiga wakaenda Uganda, lakini nao government ya Kinshasa ikaona watu wana nguvu, lakini kuwaacha nje hivi lazima itakuwa shida, acha tuongee. Walifanya maongezi na hayo maongezi hayakuweza kufua dafu, hayakuweza kuleta chochote. Ndipo wakasema okay, acha tu sisi viongozi wa nchi zinazopakana na wewe Kongo, huko jirani yetu, hatuwezi kukuacha uendelee na shida kama hizi, tuzungumuze. Walizungumza huko Addis Abeba, wakatia mkono makubaliano ya kwamba Kongo ni lazima waheshimishe mipaka yake.
Rwanda na nchi zingine zote ambazo zinapakana na Kongo nazo pia mipaka yao iheshimishwe. Sasa kwa ng'ambo ya Kongo wakamwambia Kongo hapo ni 2013, bwana we, inafaa udili kabisa na hizi fosi ambazo za kigeni na za ndani zinazoyumbisha usalama. Hao hizo fosi ni kama makundi ya FDLR wanajiita CNRD kwa ng'ambo ya Sud Kivu, zimebadili badili nani majina kwa kufuatana na wale viongozi ambao wanatumikisha vikundi hivyo, lakini vyote ideologically, yani kwa tuseme itikadi zao ni moja, yani ideology ni moja. Basi kunakuwa na wengine ADF huko Nord Kivu, kunakuwa na wengine wa CODECO ni force ya nchini niko kwa wale wa nani wa nje, yani FNL kutoka Burundi, Red Tabara kutoka Burundi, lakini kwa wakati ule hiyo ilikuwa bado haijakuja ile Red Tabara 2003 ilikuwa bado haijafika kwa wale wao ni 2015 kulipokuwa purukushani huko Bujumbura kwa mambo ya kubadilisha sijui mifumo ya utawala, wakaleta vita na wakakimbia 2015, wale hawakuwa bado hawajaja. Yani wakasikilizana ya kwamba hivyo vikundi vya kutoka nje na hii vikundi vinavyobebea wa civilian wenye kubebea silaha wanaoita maimai na wengine leo wakiwaita eti ni wazalendo, hao wote Republique ya Democratique du Congo ilipashwa hiyo makubaliano ya Addis Abeba ilikuwa ilisema ni lazima waweze kunyang'anywa silaha, lakini haikuwezekana. Rwanda nayo ikaambiwa, tangu leo ndugu yangu, wewe Rwanda na Uganda msiweze kuwapa sapoti movement yoyote ambayo italeta usalama mdogo katika Kongo. Wamesaini, mimi nina kitabu kikubwa na document ambao wamesaini hao wote, president wa hiyo wakati Joseph Kabila Kabange, president wote jirani wake wa Kongo, Union Africaine imesaini, SADC imesaini kwa mkono wa Afrika ya Kusini, nani wengine ONU, nadhani hiyo wakati ilikuwa ni Ban Ki-moon ndiye alikuwa secretary general wa ONU, amesaini, alikuwa amesaini, hakutuma mtu, alikuwa Addis Ababa, na hicho kitu iwe kawa ni kitu makubaliano mazuri sana, lakini hayakuenda, hayakutiwa, hayakuweza kuendelea na kuweza kufanya namna ya kutiliwa ndani ya njia, hayakuwekwa kivitendo. Hiyo ni historia ya makubaliano ambayo yanagubika hivi vita tunavyovipata katika Kivu na ambavyo vinaleta pia maafa na uoga kwa majirani. Alafu ile iliposhindwa, kulikuwa na nyingine initiative ambayo imeitwa Accord de Nairobi. Ni hiyo accord haikuwa hata accord, ilikuwa ni mazungumzo ya Nairobi. Unakumbuka kuna wakati wameita wanaziita namna gani hivi vikundi vyote vinavyoshikilia silaha wameviita Nairobi, wakaita pia nafikiri na M23 pia wakaenda huko, lakini huko kukatoka tofauti nyingi sana. Hawa wanasema sisi hatuwezi tukachukuliwa kama ni wa sisi hatuko wa groupe arme, sisi tuna kitu tunachokitafuta tayari, tuko katika mazungumzo na serikali, mtatuchanga namna gani na maimai.
Hao ni wanani sasa? Ni wa M23. Wakasema hapana, hiyo ni kutudharau sisi. Hao mnao waleta wengi ni watu ni mabandia ambao hawana structure. Sisi tuko na structure, tuna jeshi, tuna ideolojia ambayo ni ya kwenda kukomboa nchi, lakini hawa watu wao wanasema wanagombania udongo, wanagombania sijui nini kikabila. Sisi hatuna mambo ya kikabila, movement yetu ina wakongomani wote. Ikaleta shida hiyo, ikavunjika. Vita vilipoanza, vilipopamba moto, kwa kuwa hawa jamaa wa M23 sasa wanaoitwa AFC M23 MRDP walisema, ndugu zangu, sisi tunapenda kuongea na ninyi, hatupendi vita na nchi yetu. Lakini wamekataliwa, wakawaita ni Wanyarwanda, wakawaita ni wapante pante, yani kitu ambacho unaweza kukipeleka kwa mkono jina la kudharau sana, pantin kabisa, pantin. Donc ni mtu ambaye Anatumwa, nenda kafanya hivi, anaenda, acha kufanya, anaacha.
Hana sama.
Wao wakasema, government ya Kinshasa akasema siwe hakuna hatiweza hata sikuweza zungumza, ninyi ni Wanyarwanda wamewatuma na Wanyarwanda na ninyi haitawezekana, mtapigwa, mtaondoka. Lakini government ilipoona ya kwamba kuna Rutshuru, Masisi, juu wapi, na twende Union Africaine nasema bwana, wewe president wa Angola nenda kazungumza, kaita wa watu, wameita Kagame, wameita bwana Felix Tshisekedi kwa mazungumzo, wameanza mazungumzo, lakini waliendelea kutokubaliana kwa vipengele. Wametumika. Mimi nimeona document yao, wametumika kweli kweli kabisa. Ilikuwa imebaki sasa wasaini makubaliano fulani ambayo inarudilia yale yale mambo ya 2013, ile accord cadre ya Addis Abeba, ili ni ile ile, yani kama unaita ile wanaita kwa Kifaransa copier coller, ni ile ile kabisa ambayo ya Angola, lakini dernière minute rendez-vous kukutanana, president wa Rwanda hakwenda kwa kuwa alikasirikishwa na kuitwa yeye sijui discours muuaji sijui traitement moja ya isiyokuwa nzuri, ikakuwa maincident ambayo ilituma Angola, ile makubaliano ya Angola haiweza kusainiwa, yote imewekwa na pression zimefika, haikuwezekana kuwasisimua ni presidenti wa Rwanda ni presidenti wa Kongo waweze kusaini makubaliano yale, yakakufa. Yalipokufa vita vimeendelea vimeendelea, ndipo kulianza hii anayo tunaita ile processus ya accord ya nani ya Washington. Unakumbuka safari ya mjumbe wa bwana Trump hapa nchini Boulos. Boulos amekuja akafika Kinshasa, alienda Kigali, alienda Nairobi, sijui kama amefika na Uganda, hiyo ndio sijui mzuri, lakini na uhakika Kongo, Rwanda na Kenya amefika huko. Aliporudi ndipo ile processus ambayo tunaita ya Washington imeanza. Lakini acha nilete sasa matofauti, ndaanza kudéfinir kila processus. Washington ni nini? Waamerika wanataka madini ya Kongo. Madini ni minerais. Niliona liste ambayo sio ya haiko liste exhaustive ya maminerais ya Kongo. Jana niliona nikagawia vijana waone mali ambayo tunayo iko 100 minerais yenye iko déjà documenté 100, lakini ni nyingi kushinda hizo, lakini ambazo zina thamani sana leo ni 100, 100. Hiyo ni madini ya Kongo. Wao wakasema madini ya Kongo kwa sasa ina thamani sana, ni ya kisasa, ni ya kisasa na ni ya kesho.
Lithium batterie, hii cobalt, hii coltan kuna ambayo inatoka inafanya ya muhimu sana kwa ile mafusées zao ambazo zinaenda anga za juu sana. Yani utaalamu wa kesho, teknolojia ya kesho inahitaji hizo madini za Kongo.
Ndio.
Na wao wanaona wa China, unajua nchi ni China na Amerika kwa sasa wanakwenda kama ni wambanda, kama ni wambanda wa concurrent économique.
Concurrent. Ndio.
Wakasema nao inafaa waende huko. Sasa wakasema tutaenda huko, mbona vita ni vingi? Boulos wamemtuma aje angalie kuna namna gani daire. Kuna mwanaseneta mmoja amekuja akafika akawaambia hapana, kule hauwezi, kuna rushwa, kuna barabara, kuna nini. Yeye amekuwa très très ametudharau kweli, akarudi kwa jinsi kuna watu wamesema ni mubaya sijui nini, lakini amesema ukweli. Tuna matatizo ya kujiorganiser, tuna matatizo ya structure, hatuna barabara, administration iko shida, finance zetu ziko ndani na corruption. Ile ni kweli. Hata ukakuwa patriote, kuna mambo hauwezi kuficha, ni lazima uyapiganishe yawe mazuri pahali pa kuyaficha. Alafu Boulos alipokuja yeye akakuwa positif kwa ngambo ya serikali, akasema ata convaincre Trump na wengine, na ameenda huko katika hali ambayo ilikuwa suivi na kutokusikilizana entre Trump na ule mtu wa X, ule Elon Musk ambaye ametoka katika utawala, katika administration ya Trump, sijui ni kwa nini, lakini ile ilikuwa coïncide kabisa, ikacoïncide kuacha ile nani, ile nyazifa yake walikuwa wamempatia secrétaire d'État chargé, nadhani ni kama ni biashara au vitu vingine, akaacha. Alafu Washington ni nini? Ni accord sana sana ya amani, nikupe amani, unipe madini.
Ah, okay.
Unasikia?
Ndio.
Nipe amani wewe Amerika, na mimi nitakupa madini kwa minerais, tafungula minerais kwako.
Ndio.
Voilà différence. Sasa wakazungumza huko, wakazungumza, tuliona accord inatoka, lakini sasa hiyo nipe amani ikawa ina kitu ambacho wanasema, je, amani itakujaje kwa yale maeneo ambayo kuna madini? Kwa mfano lithium ni ile inafanya betri za gari ambazo zisizotembea na mafuta Na mafuta ya petro, yani inatembea kwa betri tu.
Na petrol.
Yani hiyo réserve kubwa, akiba kubwa duniani ya lithium inapatikana Manono, territoire ya Manono, province ya Tanganyika.
ya lithium Ndio, Tanganyika.
Moba, Moba, Maneno, Manono, ndio territoire ya Manono huko.
Hapa Kalemie. Ndio, Kalemie.
Kalemie unaendelea Moba, Manono.
Ndio.
Hapo kuna Wakatakatanga.
Ndio.
Huko ni domaine ya Katakatanga.
Ndio.
Sasa je, Katakatanga itakuwaje? Watakuwa maîtriser namna gani? Kwa kuwa entreprise américaine inafaa ije huko, lakini kuwe amani, kuwe security.
Security. Okay.
Unaenda Rubaya, iwe Rubaya, nafasi zingine ambazo kunakuwa minerais stratégique ziko toujours mission de mitumba.
Rubaya kuna madini gani?
Rubaya kuna cassitérite, kuna coltan. Coltan ambayo ina niobium. Niobium ni ambayo inatumika mu aérospatial. Wanaiweka kwenye bati eh? Kwenye bati za vaisseau spatial. Anaporuka kwa kasi zaidi, hiyo ambayo wanaweka hiyo lithium juu ya bat pembeni ya fuselage isupporte iweze kumiliki ile joto kubwa ambazo ile kasi ina produire en contact na atmosphère, ile niobium inasaidia. Yani kuna hizo na nyingine nyingi ambazo zipo huko Iwe Rubaya, iwe nafasi zingine.
Ndio.
Sasa hiyo marubaya na mapembeni zingine, hiyo Rubaya iko sous contrôle leo na ARC, Armée Révolution Congolaise ya AFC M23 MRDP. Sasa je,
Batafika pale je kusudi ba exploiter ile ma minerais?
Watafikaje?
Ndio.
Ni nafasi ambayo leo iko sous contrôle.
Ndio.
Ni ile saa moja tu Rubaya unaiacha weye ARC mu 30 minutes utaona FDLR anapafika, Maimai anapafika, kwa kuwa wako milima milima mbali, lakini watapata habari, watakuja kukamata kukaba. Wakishakaba, nani atawafukuza? Nani atawafukuza? FARDC hana nguvu ya kuwafukuza. Si wasaliti, hapana. Ninajua ni shida. Ni watu wanaweza kupigana, lakini organisation yao na namna wanakuwa na vifaa hawawezi faire face hata kwa wale Maimai, hata kwa wale wa FDLR.
Sasa Marekani ndio itakuwa kuwafukuza juu ichimbe madini.
Sasa mimi sijui, niko nakwambia tu hiyo accord ina nini? Donc ni accord, nipe madini nikupe amani. Yaani Marekani yeye anawaza ya kwamba ni lazima aweze kudeal na Rwanda na Congo ili ile mashirika yake ya ki private juu haiko pesa ya gouvernement américain, hapana. C'est trésor public tatosha franga, trésor réserve américaine anasema mimi natosha milliard yangu ya franga. Yeye anafanya deal kwa ajili ya wafanyabiashara wake Amerika, Private na mule ndani, lakini ile private italipa ushuru kwa serikali ya Amerika.
Ba private.
Ni ile ndio inafanyika sasa accord ya nani ya Washington. Sasa shida ni kwamba je, wata implement namna gani? Itakuwa implemented namna gani? Je, hii FDLR nani atazi control? Wanampa mzigo nani? Wanampa mzigo Rwanda.
Ndio.
Ni nani? Kongo.
Kongo.
Kongo, tupe hawa watu warudi kwao, watoke katika misitu ambapo kuna hiyo madini. Inakuwa kibarua kigumu. Kwa nini? Kwa kuwa 2013 ilikuwa imesemekana katika makubaliano accord cadre ya Addis Abeba ya kwamba wamefanya hivyo, haikuwezekana. Ile mécanisme wameweka kwa kusema itaweza kuchunguza kama désarmement inafanyika, haikufanyika malgré kuifinancer na mambo mengine. Wale wa FDLR hawakupatikana vyepesi. Sasa leo wanasema no, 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 wako ndani ya armée, ni wao watakimbia, watatoka, hawatakubali wapelekwe, watapigana na wenzao na wenyewe ile mabrigade na sijui wanaziita namna gani, kama régiment zao zitavunjika, kwa kuwa hawatakubali wapelekwe saa mbuzi wawapeleke Rwanda, itakuwa ni vigumu. Mimi niyo nawaza huenda itawezekana, sijui, lakini mimi nikijua hii maeneo ya maziwa makuu itakuwa ni vigumu wale wa jamaa wajilete, sisi tunakwenda Rwanda. Situke wanawaambiaga mkienda huko wataua, watafanya, ijapokuwa sio kweli. Wengi waliorudi hakuna mtu ameko wao, nyumba zao zipo. Kama wewe ulikuwa na nyumba Gitarama, ulikuwa na nyumba Fasika. Mimi sifanyi kampeni ya Rwanda pale, nasema ukweli ambao unaujua.
Ndio.
Wanarudia ndani ya mali yao, na huenda kuna wengine wanapata mikopo ya rehabiliter shamba zao na nyumba zao, lakini wao wanawaambia mkirudi mtakufa, watawaua. Sasa mimi hilo nasema ile deadline walipana miezi 3 iwe tayari kwa bwana wamerudi. Hiyo ni ndoto kubwa, haitawezekana.
FDLR itakwisha rudia mu miezi 3.
Depuis le 27, tangu 27 mwezi Juni 2025 inafaa waanze kuhesabia moja, mbili, tatu. Hivi tumekuja ni siku moja ni 27, 28, 29, 30, ine premier ça fait inakuwa siku 5 tayari ile programu iko inaenda ti Septemba hapa Septemba, yes, 2025 Ni lazima wao wamemaliza kurudia.
Kwanza rudia kwa 25, yeah. FDLR.
Yes, FDLR
Nani atawarudisha nchi ya Kongo?
Nchi ya Kongo na wale watakao wata contrôler nchi ya Kongo.
Huenda watashirikisha pia jeshi la Rwanda liwasaidie, wanashirikishwa katika operation. Mimi na niko nikilala usiku na waza hiyo operation itafanyikaje? Kwa mfano hapa Walungu ambapo kuna kabwa na Kaniola inakabwa na M23 ARC ndio inakaba pale. Sasa itakuwaje?
Jeshi ya Rwanda ndio itasaidia jeshi ya Kongo kufukuza FDLR Mkongo?
Mais wakiita opération conjointe, ça veut dire FARDC RDF.
Njo batapi
Inaandikwa ukasoma vizuri ni hiyo, labda mimi sikuelewa vizuri. Sasa mimi nasema bo, itakuwaje? Alafu na sijui, lakini ni accord ya Washington, ni accord commercial ambayo iko na volet, ina kipengele cha security. Sasa hiyo security inatizama force non étatique, na hiyo force non étatique nayo M23 wanaitia ndani, wanasema nao ni lazima wapate kusikilizana na hawa wanaopigana nao, kwa kuwa ARC haipigani na Rwanda, inapigana na government ya Kinshasa. Kumbe bwana, na wewe Wamarekani wanasema nendeni mkazungumuze na ninyi mfacilite hii accord ya Washington iweze kuingia katika njia, kama sivyo itakuwa ni vigumu. Yaani Doha sasa ni mazungumzo ya wenyewe kwa wenyewe.
À part wende Goma, ava wende Doha, pardon, haiko Goma, ni Doha.
Ndio.
Sasa mimi ningependa nijue juu ya nini serikali ya Kongo inaendelea kusoutenir wazalendo na wanaendelea kufanya bombardement Minembwe na njo wenyewe wanatoka
Nitakuja kwa kuwa ni question ya pili uliniuliza. Wache nimalizie Washington na Doha kisha nije kwa ile.
Sawa.
Sasa Doha sasa
Ndio.
Inakuwa imeanza nayo presque karibu même moment na ile ya Washington mazungumzo ni M23 ile AFC, kwa kuwa yafaa kukumbusha vijana na wengine ya kwamba AFC ni Alliance Fleuve Congo, iko na composante tatu. Yenye iko ya kwanza yenye ilianza ni M23, Bertrand Bisimwa ndiye kiongozi. Unafuata MRDP Twirwaneho, nayo ndiye imeanza mbele kwa dere, lakini ilikuwa katika uficho, ambayo inaongozwa na Fredi Kaniki Rukema. Kisha ya tatu ambayo imekuja mwezi wa 11 mwaka wa 2023 ni personnalité politique Nangaa na washirika wake ambao wana kikundi chao ambacho hakiko rendu public kwa kuwa ni kikundi ambacho kina watu wengine wangali hauko nafasi ambapo wakiwataja ndani ya organisation watapata matatizo ya kiusalama.
Kiusalama.
Yani wale ile kikundi wale watatu ndio bon, bila kusahau bien sûr kwamba wale wote watatu wanakuwa AFC na armée yao ARC.
Armée Révolutionnaire
Congolaise. Juu kuna watu wanasema AFC M23, watu wananyamaza. Iko tautologie. Kwa kusema tu AFC point.
ARC. AFC.
Kwa AFC mko ndani M23, mko ndani Nangaa, mko ndani MRDP.
Alliance Fleuve Congo.
Alliance Fleuve Congo. Tout court.
Inaishi.
Na armée yao wote wote wana waskari wanawaita les Lions de Sarambwe, lakini ni Armée Révolutionnaire Congolaise.
Congolaise.
Sawa, hiyo ni tofauti, watu wanapaswa kujua. Les journalistes wanaweza sema AFC M23 point. Hapana, ni AFC point court. Au unapenda unasema au huwezi sema hata namna nyingine, sino ni matautologie bon, waishazoea iwe ndani ya diplomasia wanasema vile tu, lakini ni kakosa kidogo. Alafu wale watu ambao wanadirige ile mouvement AFC, Alliance Fleuve Congo, walianza zungumuza huko Qatar, Doha. Usiniulize ni kwa nini Doha, kila nchi inakuwaga na wako na intérêt mgouvernement ya Kinshasa wako na maintérêt hii ngambo ambayo nani AFC inakaba ni lazima wawe intéressés kwa kuwa wanaona intérêts zao zimekuwa katika shida, ndio wanakumbuka sikia, muwezi kuitika tuwapatanishe, wakaenda.
Hasa wako wana discuter jusque depuis 3 mois sasa hawapate makubaliano. Wamoja wanasema ninyi muondoke tu, mtuachie migini yetu ambayo mmeikamata, tutaondoka aje? Kisha itakuwaje? Sisi tunakuwa wanani? Haiwezekani. Wengine wanasema eh bwana, tuko na 700, tuna watu 700 ambao mmewafunga kwa kuwashtaki ya kwamba ni washirika wetu. Kuna wengine wamekufa, kuna wengine wapo wanasumbuka, muwaache. Waliacha kama une dizaine sur 700, haikusifii na hawakusikilizana na mambo mengine ambayo wameambiana. Kuna wengine wanasema bwana, wewe kila mara wewe uko mjanja, hizi accords ambazo tunasigner, tunakujua ulisigner maaccords mengi sana na wengine umewakwepa kwepa, hatuwezi kuitikia. Umetuita Kinshasa 14 mois hukutuona, donc sisi wewe hauko mtu privilégié ambaye tunaweza kukubaliana kuongea na wewe na tusaini maaccords, utatutupa tena njiani, vita itaanza tena. Or sisi hatuna haja ya kurudia kupigana tukisha sikilizana. Wewe tunajua haukubalike kwa kuwa hauna makubaliano yako hauyatimize, hauwezi kuyaimplement na mbele kisiasa uliyoyafanya Vital Kamerhe, sijui wa nani, mliagana hivi, mliagana Katumbi mfanye hivi, umewabaluka ukaenda mambo yako mwenyewe. Donc sisi hatukutrust. Walienda wakavurugana vurugana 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 kwa na mengine ambayo siyajue, lakini hao hadi sasa wakusikilizana hivi sasa wameambiwa muongee, Rwanda itasaidia kuwaongoza, kuwashauri wale ambao wanaweza kuwashauri. Amerika itashauri government ya Kongo ipatane, isikilizane kikamilifu, nao wasaini makubaliano. Kama wasaini makubaliano ya Doha, Washington inaanguka ndani ya maji.